Jinsi ya kuanza biashara ya mavazi kwa mtaji mdogo. Okay? So, nataka nikupe tu ushuhuda halisi kutoka kwangu kwamba nilianza biashara ya mavazi. Yaani kama nilikuwa na pesa nyingi ni 200,000, okay? Na biashara rahisi zaidi ya kuanza ni ya mavazi kwa sababu watu wanapenda kuvaa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye hauna mtaji, nafikiri hii hapa ni idea nzuri ya wewe kuitumia leo ili uweze kuanza biashara yako ya mavazi, okay? So kama utapenda mada hii, naomba usisahau ku like, kusubscribe hapo chini ili kuniongezea nguvu mimi hapa ya kuendelea kutengeneza video kama hizi. So please do that for me, okay? So ninaomba tu nikuambie vitu vya msingi ambavyo unapaswa kuvifahamu na kuvifanyia kazi wakati unafikiria kufanya biashara ya mavazi na ukiwa hauna mtaji kabisa, okay? Jambo la kwanza ni lazima ujue kwamba unataka kuuza mavazi ya aina gani. Kwa mavazi ya aina gani na kwa ajili ya nani, okay? Kwa mfano, unaweza ukaamua kuuza mavazi ya kiume, yani nguo za kike, nguo za kiume, yes, au unaweza ukaamua kuuza nguo za kike, au unaweza ukauza nguo za watoto. Okay? Lakini endapo utaamua kufanya, labda mfano umeamua kufanya biashara ya mavazi ya kiume, ni lazima uhakikishe kwamba unachagua aina ya watu ambao unataka kuwauzia. Okay? Aina ya watu nikimaanisha kwamba kuna watu wenye kipato cha hali ya chini, kuna watu wenye kipato cha size ya kati, kuna watu wenye kipato kile kikubwa. Kwa hiyo lazima uchague kundi ambalo utadili naye. Haya ni mambo ya msingi ya mwanzoni kabisa wakati unaanza kununua bidhaa zako, wakati unaanza kuposti, ujue ni nani ambaye unataka kumuuzia. Mfano mimi hapa ambaye nilichagua kuuza kwa watu ambao wenye kipato cha kati. Okay? Yes, hichi ni kipato kizuri, ina maana kwamba ninajua kabisa nadili na watu wenye miaka kuanzia 25 mpaka miaka 45, au ni watu wenye kipato cha kati, ni watu ambao tuseme ni watu ambao wanafanya kazi, watu ambao wameajiriwa, ni watu ambao wenye biashara. Kwa hiyo hichi ni wakati ambao mwanaume kwenye utafutaji, kwa hiyo anaweza akawa na pesa, yani at least ana uhakika wa pesa. Okay? Lakini wewe unaamua tu kama utaamua kuchagua kundi la watu kama la vijana chini ya miaka 25, mfano umeamua wanaume, ina maana umeamua kununua ile maswaga saga, majinsi yenye swaga, matisheti machata chata, yani that's it. Kwa hiyo utakuta kuna watu wanafanya biashara hizo. And kuna wale ambao wanataka kipato kikubwa, labda umeamua kuuza masuti ya 300,000 moja, sijui nguo za Uturuki, yes, hivyo. Kwa hiyo it depend na wewe unataka nini. Lakini ukiwa kwenye kipato cha katikati, ina maana utakuwa wewe ni rahisi kumove kutoka kipato cha kati kwenda kipato cha juu. Okay? Yeah, kwa sababu wale watu wanakuwa kiuchumi, kwa sababu ndo kundi ambao umeamua kulichagua. Hili jambo ni la msingi sana. So, at upande hivyo pia upande wa wanawake unaamua kuchagua kundi ambalo utalitaka, na pia kwa watoto pia, yes, unaamua kuuza nguo za mitumba, unaamua kuuza za watoto classic, za special nzuri, za Uturuki, za wapi. So you have to know that kwamba unaanzia wapi, wateja wako ni kina nani. So baada ya hapo huga tunajiangalia tuna shilingi ngapi. Okay? So ukishajua kwamba mimi labda nina 200,000 hapa, nikijiangalia haraka haraka naweza nikapata 200,000, nikiangalia haraka naweza kupata 500,000 au milioni 1, milioni 2, mtaji wote ulionao, kwa sababu kwenye kuanza biashara unatakiwa uanze kidogo, yani usianze na kukurupuka. Okay? So lakini tutaendelea kufocus na yule mtu ambaye mwenye mtaji mdogo. Mfano mimi nitaeleza kwa upande wangu ambaye niliamua kufanya biashara ya mavazi ya kiume, so you can copy that, okay? Kwa hiyo unajua kabisa hapa ninahitaji vitu vitatu. Kama unatakiwa ununue nguo, inabidi ununue kwa seti. Ya, unaweza ukaenda Kariakoo, which is the best place kwa kuanzia biashara, usianze kukurupuka kuanza kuagiza. Yes, nenda Kariakoo, nunua seti, unaweza kununua au hata kwa muuzaji wa jumla, hata sisi tunauza kwa bei ya jumla. Yes, unaweza kununua shati, suruali, labda na t-shirt. Yani nunua vitu ambavyo ni casual na t-shirt pamoja na viatu, sio lazima viatu, lakini unaweza ukachukua cadet pamoja na shati kali, yes, ukamua seti, yaani unatengeneza seti kama na viatu, inabidi inakuwa imetimia kwa shilingi labda 100,000 au 80,000. Unaweza ukanunua seti mbili, yes, hizo za kuanzia tu, kiasi kwamba like mteja akitaka uko tayari kununua, kumnunulia, yani kuwa nazo sample. Kuna mwingine anataka kuona nini quality na nini na nini, but hii pia step sio lazima, kwa sababu this way kuna sasa hivi kuna njia rahisi ambayo unaenda kuomba picha kwa wauzaji wa jumla. Yes, kuna magrupu yao, kuna nini, so omba picha za bidhaa, anza kuposti, lakini jaribu kuposti in set set, ili mtu unakuwa umekufanya complete ya vazi la mtu. Kwa hiyo kama atahakikisha kwamba amepata mashati, yani chagua bidhaa tatu: mashati, suruali labda na jeans na nini, yani vitu ambavyo ni complete look ya mtu, ili wewe kuhakikisha kwamba una complete mteja na unaonekana anapendeza. Ina maana kama utapata mtu mwenye mwili mzuri, unaweza kumuomba tu rafiki yako nani akatumika kwa ajili ya Kuvaa zile nguo na ukampiga picha. Ina maana hicho ndio kimtaji chako. Kwa hiyo ndio seti yako ya kwanza. Oh, from there wewe rangi tofauti tofauti, unajua tayari supplier pale ana rangi ngapi, umeomba picha unaposti. Unatumia status yako, unatumia Instagram, unatumia Facebook, yes, unatumia magrupu ambayo ukiomba wateja wako wajiunge. Yes, yani you can do that. Yani wewe post kila sehemu ambayo unawezekana. Na best place pia unaweza ukatumia Facebook market, but you need to make sure kwamba unatumia your original picture. Kwa hiyo zile picha ambazo utakuwa umezipiga mwenyewe unaweza ukazitumia hizo. Yeah. Baada ya hapo, kwa sababu umeshapata picha na nini, umeshajua bei ya bidhaa, mfano mashati yanauzwa shilingi 10,000, basi eka faida ndogo, eka 5,000. Kwa hiyo inakuwa basi shilingi 15,000 unauza ili upate faida yako ndogo na pia iuzike haraka. Usilangue sana kwa wakati wa kwanza, wakati unakuza mtaji wako. Lakini wakati umeweza kununua bidhaa yako mwenyewe ambao ni ya unique, you can plan your price wewe unavyotaka. Lakini hizi nguo za kufanyia udalali, nguo za kuinga, ongeza faida kidogo ili itoke haraka, kwa sababu akiona bei yako kubwa, akiamua kwa mwingine anaipata ile ile picha ile ile. So try to be creative zaidi. So baada ya hapo unaenda sasa, umeshajua, umeshapata bidhaa, umeshaanza kuposti, lazima tumeshaongelea price. Kwa hiyo this time tunabidi tuangalie sana ni namna gani ambavyo tunaweza tukakuza ule mtaji. Kwa hiyo ni lazima uwe consistency kwenye zile social media zako. Ni kama nilivyokutajia zile za tatu ambazo WhatsApp, hakikisha uwepo, una Instagram, una Facebook, even na TikTok. Hakikisha una post kila siku. Na kwenye content zako basi ni mambo ya msingi, lazima uoneshe sura yako, lazima uongee na watu, lazima utengeneze voice, ni lazima upige picha. Unajua watu wananunua kitu kwa mtu ambaye anamjua. Kwa hiyo usijifiche sura. Kumbuka hauna duka. Kwa hiyo wewe huwezi kutembea kwamba una post post kama bubu alafu mtu anunue kwako, ataona wewe ni tapeli, hatakuamini. Kwa hiyo you have to show off, show up, show up. Lazima uoneshe sura yako kwanza, uwe unaongea na watu, kaa kwenye kamera kama hivi. Jamani wapendwa, karibuni sana, tunauza nguo nzuri za kiume, na ujiamini, uoneshe kwamba ndio una mzigo wa kutosha. Usijionyeshe kama wewe ni winga, usijionyeshe kinyonge nyonge. Jamani, tuna nguo nzuri, design tofauti tofauti. Wapendwa wangu, naomba nini, mweke oda zenu, muagize. Yes, kwa kote pale ulipo ninakufanyia delivery. Yes, uko mkoani, uko wapi, tunafanya delivery. Baada ya hapo ukipata mteja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, yaani wale wateja wako wa kwanza, kila mteja mng'ang'anie hasa akupe feedback. Yaani feedback ni muhimu sana kutengeneza ile imani kwa watu. Kwa hiyo tengeneza, muombe mteja akivaa kupigie picha, kutumie, muombe mteja au amepokea mzigo, sema nimepokea mzigo wangu salama, kutumia tu ujumbe mzuri. So you have to make sure kwamba you show off feedback, yani review nzuri, watu wapende bidhaa yako na tuoneshe, tupostie huku. Okay? Yes, so try and tafuta any means ya kuwa creative kwenye kutengeneza content za feedback. Baada ya hapo mimi naamini kwamba biashara yako itaenda. So next target ni kuhakikisha kwamba unauza kila siku, unauza mara mbili ya jana ili uweze kukuza mtaji wako. Hivyo ndivyo nilivyoweza kupambana mimi mpaka unafikia kiwango ambacho unaweza kusponsor, page yako imekuwa, unaweza kusponsor kwa ajili ya kudouble mauzo yawe makubwa zaidi. Lakini mwanzoni unatakiwa uanze organic kwa sababu huna hela za kuwalipa bwana Instagram au nini, but hivyo ndio unavyoweza kuanza. Kwa hiyo key point hapa, unaweza ukaanza na nini? Ni lazima tuwe na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaweza ukaanza kwa kuinga kutoka kwenye maduka Kariakoo. Unaweza ukaanza pia kwa kufanya pre-order za kutoka kwenye Alibaba, yani kutoka China, kutoka Uturuki. You can do that. Yes, pia unaweza ukafanya hivyo. Na cha tatu unachotakiwa kuwepo nacho ni kwamba ni kuweka uaminifu kwa watu, content za kuweka, yani watu wa kuamini. Ya haya mambo yote yanakuwezesha kuweza kufungua biashara yako, kufungua duka. Tulianza hivyo. Yes, ninachokuambia hapa ni mimi nimekifanya mpaka nilifanikiwa kufungua duka. Yes, na mpaka hapa nilikofika ndivyo nimeanza kwa kuinga tena kupitia Kariakoo. Kwa hiyo you can do that, kama mimi nimeweza na wewe pia unaweza. So kwa wewe ambaye unahitaji zaidi kuelewa business plan, unahitaji business plan ya hii biashara ya mavazi, unaweza ukanitumia ujumbe kwenye email. Kwa hapo unataka tu business plan, unatuma kwenye email yangu hiyo hapo, tutumie email kwamba tuombe business plan ya mavazi, tutakutumia business plan uisome. Lakini kwa ule ambaye anahitaji coaching, kujiunga kwenye madarasa yangu yale ya live, yes, ambayo tunayafanya kila weekend ya Jumapili, basi unaweza ukatumia ujumbe kwenye WhatsApp hapa, namba zetu hizi hapo, tuambie kwamba andika tu neno biashara, nami nitakupatia utaratibu wa kujiunga kwenye madarasa yetu haya ya kila Jumapili kwa ajili ya usaidizi mzuri zaidi, kwa ajili ya kufahamu machimbo, kwa ajili ya mwongozo mzuri wa biashara. So hakikisha umesubscribe and share na marafiki jamani. Hiyo ni favor pekee ambayo unaweza kunifanyia mimi hapa coach wako. Bye bye.